Ambia sasa, kila siku vijana wanalalamika hivi hivi, na sidhani kama kuna mtu atakaye kuja kutusaidia kutuambia kwamba he, kuna kazi pale, nenda ukachukue.
Kweli.
Unatakiwa wewe umove na mazingira yaliyoko sawa, ukae ujue, utafakari kwamba ajira naipateje.
Mhm.
Kama unaweza kuitengeneza wewe mwenyewe unaitengeneza, ndo
Ndo kujiajiri huko au?
Sasa unatengenezaje ndugu yangu, huna hata hela?
kujiajiri kwenyewe huko. Unatakiwa ujiangalie mtaji. Wanakwambia mtaji, Wanakwambia mtaji unaweza ukawa hela, lakini mimi ninavyoamini mtaji wako wa kwanza ni akili yako, jinsi
Connection wanasema.
Hapana, sidhani, maana watu wengi wanatumia hela kujiajiri.
unavyoitumia. Of course hela inatumika, sijasema kama itumiki, lakini sasa ile akili sasa jinsi ya kuipata hiyo hela ndio inakuwa kitu cha kwanza cha kufikirika.
Nitakupata ndugu yangu.
Kwa hiyo ukisema kwamba siwezi kufanya biashara kwa sababu sina hela, huwezi kufika popote, kwa sababu unatakiwa uanze kufikiria unaipateje hiyo hela.
Kwa hiyo unasema mtu awe na elimu kwanza au?
Na ehe, elimu ni muhimu sana, lakini sijasema kwamba elimu ni kila kitu, kwa sababu ndo kama hivi kila siku mnasoma, huyu na madaftari yake haya
Mhm.
We acha, yani mimi mpaka
hapa, lakini
Lakini naomba
nimeamua kurudi chuo kusoma maana
sijui kama hiyo ajira nitaipata.
nikukatishe, lakini kuna watu wamepita na wana maisha mazuri bila elimu.
ni
Sasa
Of course.
kweli umeongea shoga yangu, umeongea.
mimi sidhani kama ni elimu peke yake ambayo inaweza kusaidia sisi kupata ajira.
Ni kweli, lakini haimaanishi ile elimu ya shule sijui kuanzia darasa la kwanza sijui mpaka la ngapi.
Mpaka chuo kikuu.
Elimu saa nyingine tunaitoa hata nyumbani, hata kwenye mazingira yetu hivi, kwenye jamii unaipata elimu, kwa sababu elimu ni ile hali ya kupata ujuzi. Kwa sehemu yoyote elimu unaweza ukaipata, lakini elimu haikufanikishi upate kila kitu katika ulimwengu, sana sana hizo ajira.